بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1446, katika darsa ya tafsir, na aslan ni tafsir al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea na tafsiri ya juzu amma na tulifikia suratul Layl. Lakini kabla ya kuingia kusoma tafsiri ya Imam Sa'di, mwanzo tutazipitia hizi aya tuelewe maana yake kwa ujumla katika al-Mukhtasar fi tafsir al-Quran al-Karim. يقول الله سبحانه وتعالى: والليل إذا يغشى, naapa kwa usiku unapofunika. Aqsama Allahu bil-layli idha yughatti ma bayna as-samai wal-ardi bidhulmatihi. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya kwanza ya suratul Layl hapa kwa usiku pale unapofunika baina ya mbingu na ardhi. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapoapa na chochote katika viumbe vyake, na hili ni kwake yeye peke yake, aapa na anachokitaka. Ama mimi na wewe ni wajibu juu yetu kuapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tufahamu Allah subhanahu wa ta'ala akiapa na chochote kile, basi ukitizama makini utakuta kuwa kile kilichoapiwa kina mambo makubwa sana ndani yake, na kuna ishara ya uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake na neema mbili kubwa mno. Miongoni mwa neema zake neema ya usiku na mchana. Lau kama viumbe wataishi katika kiza cha usiku, hakuna mchana, basi mingi katika maslaha ya maisha yao ya kidunia yatawaharibikia. Na lau kama kungejaliwa ni mchana hakuna usiku, kadhalika mengi katika maslaha yao ya kidunia yatawaharibikia. Na hili amelitaja Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah, hebu nipeni habari, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala atajalia ule usiku ni wenye kuendelea hauondoki, ila yaumi al-qiyama, mpaka siku ya kiyama, man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bidhiya, kuna Mungu gani mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuwaleteni nyinyi mwangaza? Afala tasma'un, je hamsikii sikio la kufahamu mkafuata? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah, waambie hebu nipeni habari, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angejalia mchana ni wenye kuendelea mpaka siku ya kiyama, kila siku ni mchana tu. Man ilahun ghayru Allah ya'tikum bilaylin taskununa fihi, Kuna Mungu gani asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuwaleteeni nyinyi usiku mkapata kutulizana, usiku ukawaletea utulivu? Nani anayeweza kuwaletea usiku mkapata kutulizana, kulala, mkapumzika? Afala tubsirun, je, hamuoni kwa jicho la kuzingatia mkafahamu mkaamini? Akasema wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan-nahar. Usiku na mchana ni katika viishirio vya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Na haya mara nyingi tuyataja tunapozungumzia aya kama hizi, kuwa wewe mwenyewe jitizame, ule usingizi unaolala usiku huwezi kuufananisha na usingizi unaolala mchana. Nikimaanisha lau kama kwa mfano mtu atalala usiku saa 3, aweza kulala vizuri na akaamka alfajiri saa 11 kwa mfano, saa 10:30, saa 10, akaamka vizuri kabisa, amelala masaa ya kutosha, mwili wake umpata utulivu kabisa. Penduza, sema mimi leo usiku silali, kisha ikifika saa 3 asubuhi nenda kalale mpaka saa 11, uone utakavyoamka. Lala saa 3 asubuhi uamke saa 11, mwanzo uweza kufika kwa 11. Ikifika wakati wa adhuhuri wajikuta waamka mwenyewe, haswa katika ile joto tulionalo sasa. Wewe mwenyewe waamka, usingizi usharuka, umelala masaa 3 tu ushachoka. Lakini tizama ule usiku namna utulivu unavyokuwa katika kiwiliwili cha mwanadamu, ajabu sana. Sasa katika huu usiku kuna mambo mengi sana ndani yake ya ajabu ya kuonyesha uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika huu ni wakati wa usiku, Allah yuwaapa kwa wakati kuonyesha umuhimu wa wakati. Wallayli idha yaghsha, kaapa kwa usiku unapofunika baina ya mbingu na ardhi, bidhulmatihi, kwa kiza chake. Wanahari idha tajalla, na mchana unapodhihiri. Ay wa aqsama bin-nahari idha takashafa wa dhahara, na aapa kwa mchana pale unapodhihiri na kuwa wazi, ukang'aa, watu wakawa waona vizuri kabisa katika mchana kama ule, wakashughulikia mambo yao ya kimaisha ya kidunia katika mchana kama ule. Wakulima wakalima, wenye kufanya shughuli zao wakafanya. Waja'alna an-nahara ma'asha. Wama khalaqa adh-dhakara wal-untha, na kwa aliyeumba dume na jike. Ay wa aqsama bi khalqihi an-naw'aini, na akaapa Allah kwa kuumba kwake aina mbili, adh-dhakar wal-untha, akaumba dume na jike katika kila kiumbe, kiume na kike. Kwa akaapa kwa nafsi yake na dhati yake tukufu, yeye aliyeumba mume na mke. Viapo hivi alivyoapa Allah subhanahu wa ta'ala vina sababu. Allah akiapa kule mbele kuna jambo kubwa atakulizungumza. Akasema inna sa'yakum la shatta, hakika juhudi zenu bila shaka ni mbali mbali. Ay inna amalakum ayuha nnas la mukhtalif, hakika amali zenu, vitendo vyenu enyi watu vyatofautiana. Faminhu alhasanat allati hiya sababu dukhuli aljanna, katika vitendo kuna mema ambayo ni sababu ya mja kuingia peponi. Wasayiat allati hiya sababu dukhuli an-nar, na kuna maovu, matendo mengine ni maovu ambayo ni sababu ya watu kwenda motoni, iyadhan billah. Inna sa'yakum la shatta, kuna mema na maovu. Fa amma man a'ta wattaqa, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha sasa Wale wema ni wapi na waovu ni wapi. Fa amma man a'ta wattaqa, ama mwenye kutoa na akamcha Mungu, akamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma man a'ta ma yalzamuhu badluhu, ama yule aliyetoa kile ambacho chamlazimu yeye kutoa, min zakatin wa nafaqatin wa kafaratin, kama kwa mfano zaka ni wajibu kuitoa, kuwasimamia mkewe na watoto wake ni wajibu juu yake nafaka, kadhalika kafara ikiwa hahitajika kulipa kafara kisheria kama kafaratul yamin na nyinginezo ambazo ni wajibu juu yake. Wattaqa ma naha Allahu anhu, na akawa ni mcha Mungu. Maana ya taqwa ni kwa akajizuia kutokamana na kile alichokikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Wasaddaqa bilhusna, ay wasaddaqa bima wa'adahu Allah bihi min alkhalaf, na akasadikisha kile alichomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala katika badala njema na thawabu nzuri alizomwekea kesho. Kwa afanya mema huku aamini kuwa kuna malipo leo. Kama kwa mfano man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban, akiwa yuamini na akitarajia kuna hisabu kesho atahesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, alipo kwa yale mema aliyoyafanya. Huyu aliye na sifa hii, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra, huyu tutamsahilishia yawe mepesi kwake yale mema kuyafanya. Ay fasanusahilu alayhi al-amal as-salih wal-infaq fi sabilillah, tutamfanyia wepesi mja huyu kutenda mema na kutoa katika njia ya Allah. Sababu katika mema anayoyafanya mja yote yenda kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala akimwafikisha mja wake katika kufanya kheri ndio ataifanya ile kheri. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mwadilifu, mwenye hikma, ampa kila anayestahiki kile anachostahiki. Mtu aweza kusema kwa mfano, mbona huyu amekuwa mwema na huyu mwingine amekuwa muovu kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa kuuliza swali kama hilo, sio? Shetani wakati mwingine akujia na fikra kama hizo. Ukitizama makini, yule mwema amefuata sababu za kumfanya yeye awe mwema na Allah akamwafikisha katika hilo, na yule muovu yeye mwenyewe amezifanya sababu za kuwa muovu, na ndiyo maana akaingia akawa ni muovu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, kwa sababu ya wao kupinda na kupotea ni wao wenyewe. Ile njia ya haki Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka wazi, wahadainahu najdain, akaongozwa katika njia ya haki ndiyo hii na njia ya batil ndiyo hii. Yeye mwenyewe akachagua kile anachokitaka, basi kachagua batil, ataenda kwenye batil huko. Aliyechagua haki Allah atamuongoza katika ile haki. Hawa wamefuata asbab za kuipata ile haki, Allah akawaongoza, na hawa wamefuata asbab za kuingia katika batil, wakavama katika batil yao. Wa amma man bakhila wastaghna, upande wa pili, na ama mwenye kufanya ubakhili akawa ametosheleka kutokamana na Mola wake, hana haja naye. Wa amma man bakhila bimalihi falam yabdhulhu fima yajibu alayhi badhluhu fi, ama yule aliyefanya ubakhili na mali yake asiitoe katika njia zile za wajib ambazo ni wajib juu yake kutoa mali yake. Wastaghna bimalihi anillah falam yas'al Allah min fadlihi shay'a, Kisha akatosheleka na mali yake kutokamana na Mola wake, akaona yeye antosheleka, akawa hamuombi Allah subhanahu wa ta'ala chochote katika fadhila zake, hana haja yeye, afanye kiburi kutokamana kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu amefanya sababu za yeye mwenyewe kupinda, kazuia mali yake kutokamana na kile ambacho ni wajibu juu yake kukitoa kama zaka na nafaka kwa watoto wake na watu wake wa nyumbani. Kuna watu bwana wanatabu. Wewe ukitaka kumkasirisha, mwambie kile ambacho ni wajibu kwake kukifanya, haswa kwa watoto wake na watu wake wa nyumbani. Ni bwana, wewe wahitajika uwanunulie watoto wako chakula. Watoto wala sana siku hizi bwana. Sijuzi tu mimi nini maneno yote ni wajibu juu yako. Kuna watu waishi bwana maisha ya tabu sana, sio kuwa hana uwezo, anao uwezo, lakini ule ubakhili ule umepita mipaka. Sikwambii katika mambo yanayopendekezwa, yale yanayopendekezwa ni wewe mwenyewe wataka kheri ya ziada utaipata. Sisi tunazungumzia hili la asli ambayo ni wajibu, kule kutoa ambako ni wajibu. Na visa bwana, ukisikia wewe za kusema binadamu kule ishi hivyo bwana. Unajua kuna watu store zao magari yao nyuma bwana. Yani ana sukari, ana chumvi, baba we gari litaoza na chumvi hilo, utashika kutu. Ana sukari, ana chumvi, ana majani kule nyuma kwenye gari. Nyumbani apima kwa mwezi sukari kilo 1, anazo pale kwenye mfuko ashaziweka, atoa yopeleka. Basi naipata mke wangu, atoa. Ya wela, ole wake yule mke aseme ile sukari nkwisha na mwezi haujapita. Mumfanya nini? Kumbe kunkuja wageni. Kuna watu wakija wageni pale nyumbani, wale wageni wakala riziki yao walioandikiwa, kikiisha kile kilichokisha, vile vita atakavyovileta pale nyumbani, wewe utashangaa. Mwajua nyinyi muona kama ambaye natunga, wallahi alazim, mimi nawaambia ni mambo yako waqi. Wapi? Mombasa, hapa hapa kwetu, na mambo ajabu sana. Jamaa, store gari, sio una store nyumbani kule, gari. Basi mume wangu chumvi nkusha, wacha nikanunue, kumbe iko kwenye gari. Wallahi alazim, andinunua ile dude lile la chumvi lile lote kaliweka kwenye gari pale, kisha enda akaa kule, kisha jifanya arudi, natoka dukani, basi napata tabu mpaka kuipata. Salala, wewe una nini mgumu namna hiyo, bakhili namna hiyo kwa watu wako nyumbani bwana? Utakufa uziwate, utakufa tu, usione utaishi milele. Fungulia watoto wako, waache waishi vizuri, maadamu Allah amekupa uwezo. Allah yuwapenda kuona athari ya neema zake juu ya mja wake. Apenda kukuona umevaa vizuri, amekupa uwezo, vaa vizuri. Si wavaa mpaka mtu akikuona nje ya msikiti aweza kukupa shilingi 10, kumbe yeye ndio landlord wako. Umevaa nguo kimechakaa kikoi, mtu avaa kikoi na fulana ya ndani bwana, ile fulana ya ndani nyeupe ile imechakaa kweli kweli. Kuna wazee wetu wengine zamani walikuwa hivyo wa Kihadhrami. Kuna mzee mmoja mimi namjua uza kahawa, Allah yarhamu, ashafariki. Alikuwa na kile kijikanda chake kile cha Kihadhrami kile cha green kile, mkijua kile cha valiwa na kikoi kile, kaficha vipesa humu. Kumbe kile kizee bwana nikitajiri kweli kweli. Sisi tukaa nayo, hey, fujo fujo, chauza kahawa tukiona na mofa, hana maneno yeye. Kumbe nyumbani bwana eka pesa kwenye mandoo, kachimba shimo sijui kafanya, hata benki haiamini. Yani tuseme pesa zimekuwa nyingi mpaka zipeleke benki, haiamini. Kwenye magodoro kaficha ficha pesa, kwenye ana mandoo ya ficha chini ya kitanda, basi mpaka kufa. Sababu alikuwa hana mtoto, hana bibi, hana mtu, yuko peke yake. Kumbe ana majumba, ana mapesa kule. Sasa wale watu wa familia yake, yani wa karibu, wale naweza kusema kama second cousin ndo walioko hapa toka Yemen. Ajabu.
Siku yuwafa ndo basi hakuna mrathi, itabidi nyinyi ndio mumrithi, maanake nyinyi ndio wa karibu zaidi na yeye. Jamaa wakija waje kuta ndoo zimejaa shilingi, wakati huo zimejaa mashilingi, shilingi 20, 10. Kuna ndoo za shilingi 10, kuna ndoo za shilingi 20, ndoo za shilingi shilingi. Wamuona uza kahawa tu pale, ana kile kikaunda suti kile cha kutia fulusa hapa kimechakaa, kila siku akivaa hicho hicho, ankaa pale uza kahawa. Asalala, wewe unkwenda yuwala mofa tu huyo, mofa na kahawa yake pale pale anapopika kahawa, piga mofa yake mwenyewe na kahawa, ndo shakula huyo. Kisha waja kufa, waja watu wengine waja kubeba, hukufaidika chochote yani. Sasa ugumu huu si mzuri, huu ugumu huu si mzuri. Allah yuwapenda. Mmoja katika masahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana nguo zimechakaa chakaa, yuko kama maskini hivi, hana kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita, ya fulan, ndio ya Rasulullah, madha indaka min almal, wewe kwani una mali gani wewe? Qala min kulli shay'in min alibli walghanami walabid wakadha, minna mali zote, minna na ngamia na mbuzi na ng'ombe na mbuzi na kondoo na watumwa na mali nyingi. Amwambia basi mbona uko hivi? Inna Allaha idha an'ama ala 'abdin, Allah kimneemesha mja, yuhibbu an yara athara ni'amihi alayhi, Allah yuwapenda bwana kuona athari ya neema ya Allah aliyokupa juu yako. Allah amekupa uwezo, hakuna mtu aliyekukataza nunua gari nzuri. Sasa wewe umepewa uwezo na uwezo mkubwa, umekaa na kijivits kile cha zamani kile, watu wa dhiki, watoto wa banana kule nyuma, haya wewe mpakate huyo, mpakate huyo, nini nini? Na Allah ankupa uwezo wewe, waishi na dhiki bwana. Yani mtu akikuona huu hivi adhania huyu bwana hana uwezo, kumbe Allah amemfungulia. Alhamdulillah, hukukatazwa kuishi katika nyumba nzuri. Allah yuwapenda aone ile athari ya neema zake alizokupa juu yako, wala si israfu. Usifanye israfu, ni ule uwezo Allah aliyokupa. Amekupa uwezo, ishi vizuri, kaa kwenye nyumba nzuri, kula vizuri, ishi katika nyumba nzuri, panda kipando kizuri. Si kila siku kwa makanika paka kwa rafiki zake makanika, bwana vipi mshikaji, nishakuja, ha karibu mzee, kaa pale, gari ishafanya nini? Ah, engine naona ya wakasui vitu gani, natengezwa lile gari. Kesho akija wajua gea kidogo yakataa, hamtengezee. Kesho clutch bwana ileta matatizo bwana, hamtengezee. Ya nini? Scrap uza goromba, nenda peleka scrap ukauze, nunua gari. Unao uwezo Allah ankupa. Mshasikia wale ambao mna tabia hizo, utaziwacha hapa duniani. Wajua kuna watu wengine wakosia kuelewa, ajifanya yeye, ajifanya, maana si ukweli, ajifanya yeye ni zahid, hataki dunia, kumbe ni uongo mtupu, mbakhili. Allah amekupa uwezo, tumia neema za Allah juu yako bila ya kufanya israfu. Usifanye israfu, lakini panda kipando kizuri, vaa nguo nzuri, watoto wako wavalishe vizuri, nyumbani kwako tafuta nyumba nzuri, nunua nyumba ukatazwa nzuri, ishi vizuri bwana, na mshukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizokupa. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna, na akakanusha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi katika thawabu. Ay wakadhaba bima wa'adahu Allah min al-khalafi wa min ath-thawabi ala infaqi mali fi sabilillah, akakadhibisha ile ahadi ya Allah ya kumpa badala na kumpa thawabu kwa yeye kutoa mali yake katika njia ya Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi, wama tunfiqu min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Allah atakupa badala njema.
Hutotoa isipokuwa Allah atakupa badala iliyo bora kabisa, maadamu umetoa katika njia ya Allah. Lakini yeye akakadhibisha hilo. Na mara nyingi mtu ambaye ana udhaifu katika imani yake ndio huwa bakhili mara nyingi. Halafu mara nyingi bakhili muoga, mtu bakhili ni jaban, muoga. Na ndio maana ukakuta kila mtu akiwa shujaa zaidi na pia ukarimu wake ni zaidi katika kutoa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mkarimu kuliko watu wote. Mmoja katika mabedui alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni mkubwa wa kabila lake. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa, alikuwa kumekuja mali ima ya zaka au ngawira, akampa mbuzi na kondoo, ma baina jabalaini, unajua jabali paka jabali, wadi ni wengi sana. Akamwambia, hawa wako, hii zawadi yako, umesilimu wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aona mbali, kwa sababu huyu jamaa ni mkubwa wa kabila lake kule, hili jambo litamuathiri, atakwenda kuwaambia wenzake kule wasilimu. Na Mtume sallam alikuwa akitoa chochote kwa ajili ya Uislamu, hii dini isonge mbele. Yule bwana akawa yuwatembea kwa ile furaha aliyokuwa nayo, alikuwa akipiga kelele bwana, huku yuenda zake kwao, hajafika vizuri kwa asema aslimu ya qaum, silimuni nyinyi mwachelewa, fa inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha al-faqr. Muhammad huko yuwatoa bwana, yuwatoa, kutoa kwa yule asiyeogopa umaskini, haogopi bwana, yuwatoa. Angalia inapewa nini, kijiji kizima kimesilimu, wote wamesilimu. Lakini hapa yu'ti ataa man la yakhsha al-faqr, Mbona hana uoga wa kuogopa kwa kesho nitakula nini, haogopi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa mpaka wakija wakimuomba. Hadithi ya Anas radhiallahu anhu aeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja walikuja mabedui bwana, katika kumuomba wakawa wamfuata, nipe na mimi na mimi. Unajua watu huja saa nyingine, nataka mimi nataka. Mmoja kaona yuko mbele pale, huyu ataka, huyu ataka, huyu ataka. Kuna mmoja akaja akamfuata Mtume sallam, akamshika kwa ukosi, akambana kwa nguo yake, murli min hadha almali ya Muhammad, amrisha nipewe katika imali ya Muhammad. Bali katika riwaya nyingine alimwambia fa innahu laysa min malika wala min mali abika, si yako wala si ya babako, toa. Hebu nikuulize, mtu leo akikuomba hivyo utamfanyaje? Kwa mfano kuja maskini akuomba hivyo, kama toa bwana, wewe ogopa maskini, toa bwana. Lile kofi atalipata mtu si la kawaida. Anas asema fatabassama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akatabasamu. Utampata wapi mkarimu kama huyo? Wa amara lahu bil ata, kisha akamwambia masahaba, mpeni bwana yuwataka, mpeni bwana. Akapewa na hiki alichomfanyia Mtume sallam akapewa. Sasa Mtume sallam alikuwa ndio yuko juu kabisa katika kila tabia njema. Tuweza kusema yeye ndiye aliyezipamba tabia njema, sio kwa tabia njema zimempamba Mtume sallam. Yeye ndiye aliyezipamba tabia njema. Taja tabia yote njema utampata yuko mbele kabisa. Na katika tabia mzuri kabisa, miongoni mwa tabia mzuri alizokuwa nazo Mtume sallam ni hii tabia ya ukarimu na ushujaa. Kwa mkarimu sana na shujaa, kinyume na hivi wanavyoelezwa hawa wengine. Sasa huyu amefanya ubakhili, akakadhibisha ahadi ya Allah ya malipo mazuri. Aliye na haya au na sifa hizi, fasanuyassiruhu lilusra, huyu tutamsaidishia pia yeye, lakini tutamsaidishia yeye amali ya shari. Fasanusahilu alayhi amala shari, tutamsaidishia yeye kufanya hiyo shari anayotaka kuifanya.
Wanuassiru alayhi fi'la alkhairi, na tutamfanyia uzito yeye kufanya khairi. Si amechagua njia hiyo, basi aendelee huko. Nuwallihi ma tawalla, kule alikoelekea ataelekezwa huko huko. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, na mali yake haitamfaa atakapokuwa anadidimia. Ay wama yughni anhu maluhu alladhi bakhila bihi shay'an idha halaka wa dakhala an-nar, na mali yake ile haitamfaa chochote aliyoifanyia ubakhili, haitamfaa chochote wakati atakapoangamia na kuingia motoni. Kisha Allah akasema inna alaina lalhuda, hakika ni juu yetu kuonyesha uongofu. Ay inna alaina an nubayyina tariqa alhaqi min albatil, ni juu yetu sisi tumechukua ahadi ya kubainisha njia ya haki na njia ya batil. Anayetaka haki akaifuata na anayetaka batil ni yeye mwenyewe anachagua batil. Wa inna lana lal-akhirata wal-ula, na hakika ni juu yetu au hakika ni yetu sisi akhira na dunia. Yatasarrafu fihima bima yashau subhanahu wa ta'ala. Ay wa inna lana lal-haya wa inna lana lal-hayatu al-akhirah wa lana al-hayatu ad-dunya, maisha ya akhira ni yetu sisi na ya dunia ni yetu sisi, bimaana natasarrafu fihima bima nasha, sisi ndio tunaopeleka tunavyotaka. Walaysa dhalika li ahadin ghayrina, na hilo si kwa yoyote asiyekuwa sisi, yani asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio utaona kosa kubwa lililoko katika ile burda wanaoisoma makhurafi, wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha, yani kuwa katika ukarimu wa Mtume sallam, yeye ndiye aliyetupa dunia na akhira. Du, na hii aya je, utaipeleka wapi? Wa inna lana lal akhira wal ula. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetupa dunia na akhira, na yeye ndiye anayetasarraf katika dunia na akhira anavyotaka yeye, wala si kwa yoyote mwingine, hata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ghuluu ya kupita mipaka, Sheikh. Faandhartukum naran taladha, basi nakuonyeni na moto unaowaka. Ay fahadhartukum ayuha nnas min narin tatawaqadu in antum asaytum Allah, na watahadharisheni enyi watu kutokamana na moto unaowaka ikiwa mtamaasi Allah subhanahu wa ta'ala. La yaslaha illa al-ashqa, hata uingia ila muovu kabisa, amepita mipaka katika uovu. Ay la yuqasi harra hadhihi an-nar illa al-ashqa wa huwa al-kafir, hakuna atakayeuonja moto huu na atakayeadhibiwa na kuingia katika moto huu isipokuwa yule aliyekuwa muovu kabisa, aliyemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi kadhaba wa tawalla, anayekadhibisha na kuipa mgongo haki na amri ya Allah. Ay alladhi kadhaba bima jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, yule aliyekadhibisha yale aliyokuja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa a'rada an imtithali amri Allah, na akawa ni mwenye kuupa mgongo kule kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kutaja hawa waovu, Allah akataja wema akasema wasayujannabuha al-atqa, na mcha Mungu ataepushwa na huo moto. Ay wasayubaadu anha atqa an-nas, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Hii aya wataja wanaovyoni kwa mkusudiwa wa kwanza hapa ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, na kila anayesifika na sifa hii, lianna al-ibrata bi'umumi al-lafdhi la bi khususi as-sabab, sababu hii lafdhi yaenea wote wanaomcha Mungu waingie, lakini aliye juu kabisa katika huu umma baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam nani? Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Na hizi sifa zitakazotajwa hapa alikuwa nazo Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, hizi za mbele hapa. Wasayujannabuha al-atqa, atawekwa mbali na moto yule anayemcha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala katika watu. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, anayetoa, yule ambaye hutoa mali yake kwa ajili ya kujitakasa. Ay alladhi yunfiqu malahu fi wujuhi albirri liyatatahhara min adh-dhunub, yule anayetoa mali yake katika njia mbalimbali za kheri na wema Kwa ajili ya kujitakasa kutokamana na madhambi ili Allah amsamehe. Kwa atoa katika njia mbalimbali za kheri. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, wala si kwa kuwa yupo yoyote aliyemfanyia ihsani ndio anamlipa. Yani kule kutoa kwake si kwa sababu yule mtu amemfanyia jambo ndio yuampa, la. Wala yabdhulu ma yabdhulu min malihi liyukafi ni'matan an'ama biha ahadun alayhi, wala hatoi kile anachokitoa eti kwa sababu ya kumlipa mtu amemfanyia fadhila, bali watoa. Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu arda, mali yake alikuwa amejitolea kumsimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila anachokihitajia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hili akalitaja kabla ya kufa kwake. Hakuna mtu aliye na fadhila kwa mali yake kama mfano Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu arda, hakuna mfano wake. Wala sio kuwa kuna fadhila fulani ya kidunia ailipa, la, atoa tu kwa nafsi yake kwa kupenda ile kheri. Na hapo ndio kuna watu hatoi mpaka yeye apate, na nikimaanisha hivi si lazima apate mali, hata kama atapata heshima ya watu atoe ili apate heshima tu, watu wamheshimu. Lakini eti atoe kisha ile heshima asipate anayoitaka yeye ya kutukuzwa kule, basi aweza asitoe. Angalia, kuna vitu viwili ambavyo wengi katika watu wataangamia kwa ajili yake, na Allah amevitaja katika kitabu chake: ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Mali na cheo. Na mara nyingi sana vitu hivi viwili vitembea pamoja. Mtu akishakuwa na mali ataka aone ana cheo katika mujtamaa, mara nyingi huwa hivyo, illa man rahima Allah. Sasa atumie ile mali yake kununua ile heshima ya watu kwake. Yani akiingia katika mikao ataka watu wote wasitishe kila kitu, amekuja fulani leo, mpisheni bwana. Nawapa mfano live, wale wenye uwezo wale kwenye maulidi hizi, wale wenye kusimamia wale, wakija bwana wawekwa mbele bwana, high table, una kitu pengine hakusoma chochote katika dini, hayumo maskini, ni mtu wa dunia, Allah amemfungulia katika dunia, nasallallahu yubarika lahum. Aketishwa mbele kwa sababu ya uwezo wake. Na ndio siku zile mkaona ile clip mkaanza kucheka ya yule bwana akajifanya ampandisha mashetani kwenye maulidi, akawa yorukaruka hivi mpaka akasongea mbele kule, watu wakawa wacheka. Ile clip ilitembea, kisha ikatembea clip nyingine, watu wamuuliza ilikuwaje, umpandisha kweli majini wewe ukarukaruka pale? Asema majini wapi? Sina majini, sina lolote. Mashekhe mazagazaga yote wala wao hivi hivi, asema shekhe ndo wala maini, mashekhe ndo wala wali wanazi, sisi tuwape mimi niko na vijitotototo bwana, mimi mtu mzima. Nikajifanya ninapandisha, twende. Tena nasema mwenyewe, mliona ile clip? Asema huku narukaruka, twende. Nachungulia nishafika bado, twende. Twende huku naziba, nishafika bado, mpaka akafika mbele kule. Asema nilipofika kule mbele nikajifanya yule jini anshuka, kumbe nishafika kwenye sahani za mbele. Mpaka kwenye kula jamaa asema ni tofauti. Sikusema mimi bwana, kasema nasingizia. Tumeona sisi wenyewe sote mwaka juzi, sijui mwaka jana, jamaa akazungumza hivyo. Sasa wale wenye uwezo hughurika na kule akiingia mtu watu wambabaikia, watu wasimama, watu wafanya kadha. Sasa wengi waona nikienda kwa watu wa sunna sipati hilo. Sisi tuwaambieni kitu kimoja, hapa si kanisani, hapa ni msikitini. Wewe utaheshimiwa vizuri kabisa, lakini kumwambia mtu ati toka safu awal wewe nenda nyuma kwa sababu huyu fulani ankuja, ama mtu ametangulia katika darasa amekaa mbele, mpisheni bwana mtu fulani. Wewe ukija utakaa kama wenzako tu, na wewe utaheshimiwa kwa kadri ya ile heshima yako uliyokuwa nayo, lakini si kupita mipaka mpaka tukaonyesha kuwa dunia kwetu ni muhimu sana. Si hivyo, makosa. Sasa unaona, pale bwana sifanyiwi hivi, hutotupata ati kwenye darasa hapa.
Basi mtu fulani bwana, basi mtu fulani bwana. Hapa qala Allah qala rasulu, na wewe jazakallahu khairan, malipo yako utayapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utayapata malipo yako kule. Sasa kuna watu aweza kuwa yuwatoa, lakini kule kutoa kwake anachokitaka yeye ni apate jaha kwa watu. Bado wewe watoa kwa sababu ya wataka mambo ya kidunia, lakini huyu anayesifiwa hapa hana haja na chochote illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la. Atoa kwa ajili ya nini? Sema illa ni kutaka radhi ya Mola wake aliye juu kabisa. Ay la yuridu bima yabdhuluhu min malihi illa wajha rabbihil ali ala khalqihi, hataki yeye katika kutoa ile mali yake isipokuwa uso wa Mola wake mlezi, afanya kwa ikhlas, Mola wake mlezi aliye juu kabisa, juu ya waja wake, juu ya viumbe wake. Hii ni katika sifa za Allah al-a'la, aliye juu. Allah yuko juu subhanahu wa ta'ala. Allah asema na kumwahidi, wala saufa yarda, naye atakuja kuridhika kwa yale malipo makubwa nitakayompa. Wala saufa yarda bima yu'tihi Allahu min aljazai alkarim, na atakuja kuridhia yale malipo makubwa niliyomwekea na kumwahidi nitakayompa. Kesho mbele ya Allah atapata malipo makubwa sana. Waonaje bwana? Abu Bakr as-Siddiq ndiye wa kwanza kuahidiwa hili, wala saufa yarda, na hakika ataridhia kwa yale malipo mazuri ya pepo nitakayompa. Nimemwandalia mambo mazuri sana, ataridhia. Nasallallahu yaj'alna minhum. Kwa kifupi, hiyo ndo maana ya Suratul Layl, na insha Allah taala tukikutana tena biidhnillah katika kikao kama hiki tutasoma katika tafsir ya Imam Sa'di rahimahullah taala rahmatan wasi'a. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.